Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info, karibu tena kwenye tetesi za usajili, na leo tunaangazia kwa upande wa klabu ya Simba. Tunafahamu kwa sasa wamekuwa na maboresho makubwa kwenye klabu hiyo, na siku ya leo rasmi wameshusha beki wa kati kutokea South Africa. Lakini ikumbukwe tu huyu ni kijana wa Tanzania hapa hapa, amewahi kuhudumu katika klabu ya KMC, Mbeya City pamoja na Namungo, lakini siku ya leo amerejea Tanzania akitokea South Africa kwenye timu inayofahamika kwa jina la Super Sport United ambapo alikuwa akihudumu kule. Lakini ukiachia hapo, pia amekuwa akihudumu kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaitwa kwenye kikosi cha kwanza. Siku ya leo Simba wamemtambulisha mchezaji huyu anayefahamika kwa jina la Abdulrazak Mohamed Hamza. Ni kijana tu mwenye umri wa miaka 21 ambaye Simba wameona anafaa kuungana na wachezaji waliopo katika klabu ya Simba ili kuhakikisha wanafikia malengo. Tunafahamu msimu uliopita Simba imeweza kufanya ndivyo sivyo baada tu ya kushuka kiwango na kudondokea katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tunafahamu malengo yao yalikuwa ni kuingia kwenye ligi ya mabingwa, lakini hawakuweza kufikia malengo. Hivyo wamemtambulisha rasmi Abdulrazak Mohamed Hamza kama beki wa kati kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho cha Simba. Lakini pia mnayo nafasi ya kutoa maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Unautazamaje usajili huu wa beki wa kati wa Simba huyu mpya aliyetambulishwa? Dondosha comment yako hapo chini na usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa kwanza kupata taarifa zetu. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.